Leo tunajifunza kichwa cha somo kinachosema kufariki dunia sio kuumaliza mwendo. Kufariki dunia, kufa sio kuumaliza mwendo. Kwa lugha nyingine. Tufungue kwa Timotheo wa pili. Timotheo wa pili, hiyo mistari ilipo. Timotheo wa pili mlango ule wa 4. Tusome ile mistari. Ni mistari maarufu sana inayotumiwa sana kwenye Biblia. Mimi inayotumiwa siku ya watu wanapokuwa wamepata misiba. Lakini ngoja tuone je, wanaitumia sawa sawa. By the way, unapotumia neno la Yesu Kristo isivyo sawa sawa halikufai kitu. Kabisa. Hivi ukitumia kijiko kusonga ugali utafanikisha kusonga kweli? Na kama unatengeneza ugali wa kichelema kitoto kichwani na hautapa. Kwa hiyo neno la Mungu litumike katika makusudi yake. Mlango wa 4 Timotheo wa pili mstari wa 6 anasema kwa maana mimi sasa ninamiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Anaongelea habari za kufa mwili huu. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu bali na wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Hii mistari tuliyosoma ni mistari ambayo watu wanapokuwa wamepata misiba, unaweza kutafuta kama mstari kamoja fulani kama labda kakusindikizia ratiba ya mazishi, au kama mstari kakumalizia labda hotuba au kuhusu wasifu wa marehemu. Ni mistari fulani amevipiga vita vizuri, mwendo ameumaliza, na wakati mwingine anaweza kaendelea mbele akamwambia na imani ameilinda. Nani anafikiri kwamba huo mstari unapotumika, nani alishawahi kusikia unatumika huo mstari? Wengine pia, si ndio? Labda hamjaenda misibani bado, wengine wadogo. Ndio, wewe uliona sawa na wengine uliona sawa. Mimi nimeona mara nyingi. Ngoja, najua tutahubiri na bado watu wataendelea kufanya, lakini sema watu wasifanye kuliko kutokusema wakafanya. So tusije tukashiriki makosa yao. Wao tuseme kufariki au kufa sio kuumaliza mwendo. Kwa sababu baada ya kufa kuna safari nyingine. Tusome kutoka katika kitabu cha kwanza ngoja tuulize, mtu anapokuwa amekufa ndo anakuwa amefika, yani habari imeishia pale. Biblia inasema katika kitabu cha, tufungue wote katika kitabu cha Waebrania 9:27 anasema hivi. Waebrania 9:27 anasema na kama vile watu, Waebrania 9:27. Waebrania mwishoni mwa Biblia yako pale kuna kitabu cha Waebrania, ndio kitabu cha mwisho mwisho kirefu kitoa ufunuo. Ina sura 13 tulishakisoma. Anasema na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, baada ya kufa hukumu. Hebu mtu anapoingia katika hukumu ndo ameumaliza mwendo. Anaenda kutumikia adhabu. Na tutakuja kuona mbele, nisitangulie kusema mistari iliyoko mbele kwa sababu napenda hii hoja iungane vizuri kwa mtiririko. Lakini tutakuja kuona kwamba njia ya walio wengi, wanadamu walio wengi wanaishia katika kuhukumiwa, wanaingia upotevuni. Kwa hiyo hata akitokea mtu mmoja kweli ni mcha Mungu, kwa maana kwamba ni amemwamini Bwana Yesu Kristo, tutakuja kuona mtu anayekufa akiwa ameumaliza mwendo ni wa namna gani, tutaona baadaye. Lakini ikitokea tumseme kabla tuyamuelezea kwa undani, akawa ameumaliza mwendo, amekufa. Na anaenda kupumzika pamoja na Kristo. Katika 100 utakuta unaweza usimpate mmoja. So njia ya hao ni nyembamba, walio ni wachache wanao utakao wakuta kwenye hiyo njia. Sio wengi. Ukienda kwenye mikanisa yao ile mikubwa, utakuta wametoka kuabudu masanamu. Sanamu haliwezi kukufisha kupumzika. Itakupeleka kwenye hukumu. Ndio, sio? Uliabudu lisanamu halafu likupeleke wapi? Yenyewe liko wapi?
Kwa hiyo tutaona kwamba hata kama huwezi kujua ni nani ambao ule mstari unamuhusu au tunachokijua ni kwamba katika 100 utakuta mmoja au hutamkuta. Katika elfu labda utakuta wawili. Sijui idadi. Lakini Biblia inasema idadi ni ndogo na tutafika huko. Leo hii huu mstari unatumika sana. Na umetumika kiasi kwamba kwa vile tu inaonekana watu kuna mistari mingine, kwa mfano sehemu nyingine kwamba tusihuzunike kama watu wasio na matumaini. Ule mstari tulisoma mwanzo unaopatikana katika Tesalonika wa kwanza mlango wa 4. Wanasema Kristo atapokuja atakuja na wapendwa wetu na nini, hivyo ni kweli. Hiyo nayo inatumika tumika. Hata Yohana 11 kwenye Lazaro. Si nimekuambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Yeye mimi ndio ufufuo na uzima. Yeye wengine wametengeneza makanisa yao ya kisiasa. Wanalita kanisa la ufufuo. Ukimuuliza uliwahi una watu wanafika mamilioni sawa. Alifufuka mmoja wapo yupi? Hayupo. Danganya tu watu. Danganya watu. Hata kama utawaambia siasa wanazozipenda kuzisikia, lakini unawadanganya anyway. Nani ananisikia? Wewe maneno kama haya walio wengi hawatayapenda. Je, tumeitwa tuseme wali Biblia inasema Galatia 2 Galatia 1:11 anasema kama ningekuwa nahubiri kuwapendeza wanadamu nisingekuwa mtumwa wa Kristo. Wingi huwezi kuwapendeza wanadamu halafu ukampendeza na Kristo. Kwa hiyo tunaona baada ya kufa immediately wale 100 wale wanapokuwa wamekufa watu 100 kwa wastani anasema asilimia 100. 99 au 100 kwa 100 wanaingia katika hukumu. Baada ya kufa mara moja hukumu. Natoka kuna watu waliokuwa duniani wakafa wakatupwa huko kwenye hukumu. Biblia inasema, kwa hiyo kipengele cha kwanza inasema watu wanaopumzika waliomaliza mwendo ni wale tu waliomwamini Yesu Kristo. Idadi yao ndogo, asilimia zao chache. Twende katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 6 mstari wa 9 na 11. Mtu aone watu ukiniambia huyo kaumaliza mwendo. Nitangulia kusema kwa sababu watu wakati tunatafuta Ufunuo 6:9 pale. Nitangulia kusema hii mistari ambayo anakuambia amepiga vita vizuri mwendo ameumaliza. Imani ameilinda, unakuta hajawahi kumwamini hata Bwana Yesu Kristo. Ni imani gani ameilinda? Swali tuulizane. Hakumwamini Yesu. Aliamini madini yake au hakuamini chochote? Unamkuta ni mtu aliyeishi duniani kwa ajili ya sifa zake, vyeo vyake, mielimu yake, kiburi chake, rushwa zake, lakini tu kwa sababu kuna watu aliwalisha, ameacha labda watoto, amewaacha ni wakuu, viongozi na nini, basi wanakusanya na mikanisa wanaanza kumpamba ameumaliza mwendo. Ameumaliza mwendo. Lakini ndicho na Biblia inachosema kwamba kaumaliza mwendo kweli. Funuo mlango wa 6, hebu tuone watu wanaomaliza mwendo. Mtu hivi kwa mfano mtu ukiwa umefanya kazi. Una kazi 5. Ukamaliza ya kwanza. Unakuwa unapomaliza ya kwanza unakuwa umemaliza kazi. Unaanza ya pili. Sawa? Okay, kwa mfano mtoto amemaliza darasa la 7. Ni madarasa mengi. Unaweza kuniambia kwamba kamaliza shule? Katulia tu kidogo anaenda kuanza shule tena ngumu kubwa sana na wengi wanaferi pale. Kama alikuwa anasoma kwa Kiswahili anaenda kusoma kwa Kiingereza. Kama alikuwa anaferi Kiswahili ataferi Kiingereza na ataferi zaidi. Amina. Mbona kuna watu wanacheka hapa? Inawahusu? Kwa hiyo tunaona mtu anapokufa akavua huu mwili anakuwa anaenda kupambana na hukumu ya jehanamu ya moto. Hem tuangalie watu wanaomaliza mwendo. Mstari wa kweli. Mlango wa 9, mlango wa 6, Ufunuo mstari wa 9 anasema hivi.
Na alipoifungua muhuri ya tano nikaona chini ya madhabahu. Madhabahu ya mbinguni ni sehemu nzuri. Roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Ushuhuda ni injili. Jina jingine kuinjilisha ni kushuhudia. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, "E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki yetu damu haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi?" Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa mstarehe au wastarehe bado muda mchache hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakao wao kama vile kama wao. Hawa ni watu ambao hawa ni akina Paulo hawa. Hawa ni watu waliomwamini Bwana Yesu Kristo. Hatutakuwa tuko talanta hazilingani. Hawa kama ungewapa wale watu wenye talanta, kumbuka kwenye Mathayo 25 leo sikuwa nimeipanga hiyo, lakini neno la Mungu lipo tu kila sehemu. Mungu Kristo anasema alivyo Mungu alivyotupa talanta. Ngine akampa 10, ngine 5, ngine 1. Wale walio kuna wengine alikuwa anasema bora mtumishi mwema katika raha na furaha ya baba yako. Lakini yule mwingine akasema mtupeni nje ambapo kuna kilio na kusaga meno, huko kuna mbwa na wachawi na uchafu. Wewe namba kubwa ya wanadamu wanaofariki hasa wakiwa watu wazima miaka 70, 80, 90 kwenda huko juu kabisa huko, wanaondoka hawana kitu chochote cha kujivunia mbele ya Kristo. Hawana imani walioilinda wenyewe, hawaondoka hawana imani. Mtu mmoja akamuuliza Yesu akasema, Bwana, ni watu wachache wanaookolewa. Akasema jitahidini kuingia katika njia iliyo nyembamba. Hawa namna hiyo tuliowasoma hawa ambao wako chini ya roho zao ziko mbinguni, Biblia inasema wanakuwa wameshavalishwa miili ya utukufu. Lakini sana sana wanaonekana katika roho. Anasema wanataka haki yao walichotendewa. Wanataka hukumu. Wanasema subiri kidogo, pumzikeni. Kwani mna shida gani? Tulieni. Mpaka anasema walionekana walikuwa wamechinjwa kwa ajili ya ushuhuda. Walibeba injili, waliteseka nayo. Walishinda ya imani. Walikuja katika kanisa dogo kama hili wakati walikuwa na uwezo wa kwenda kwenye kanisa kubwa la uongo. Mimi nawahubiria hapa, naweza kuhubiri katika kanisa lolote lile kubwa nikiamua kuwa mtu muongo kama wao. Washanitafuta kabla sijaja hata hapa. Amina. Lakini Biblia inasema hatukutaka kuifikiria hiyo nchi. Hizo nchi za duniani, tunaitafuta nchi ya mbinguni ambayo mwenye kuijenga na mwenye kuibuni ule mji ni Mungu. Ndio tunaitafuta. Tunatafuta ufufuo ulio bora zaidi. Kwa hiyo tunaona kuna watu kweli wamepumzika. Huyu tuliyemsoma kwenye Ufunuo 6:9 mpaka 11, ukiniambia kwamba ameumaliza mwendo, ndio kaumaliza. Hana deni. Hana mapigo, hana mateso. Nani mwenye kuelewa? Twende kwenye Ufunuo 14:13 anasema hivi. Ufunuo 14:13 mimi naomba niisome, usifungue kwa ajili ya muda. 4:13 anasema hivi. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Wewe ulize, leo hii mtu wa kawaida tu katika hali ya kawaida akifa, matendo yanayofuatana naye nyuma yake ni nini? Yanayoenda kumuongezea thawabu mbinguni. Lakini mbinguni kinachotupeleka ni nini? Ni ushuhuda wa Kristo ameusema. Lakini na matendo yanaendelea kuongezea, kuwapanga katika viti vya utukufu. Nani Mkristo wa leo atafuatwa na umbea nyuma yake? Umbea utakufikisha wapi? Kama ameokoka by the way. Na hapo naongelea Mkristo labda ameamini. Mwingine unaweza kukuta ni Mkristo wa jina tu. Ana jina la Ukristo tu lakini hana chochote.
Hakuwahi kumwamini Bwana Yesu, hakuwahi kulikiri jina la Yesu Kristo. Kuwa kwenye dini sio kigezo. Dini na kesho itazaliwa nyingi na nyingine zitazaliwa na nini. Sio mbaya kuwa na dini kama ni dini inafundisha mambo ya Mungu. Lakini kikubwa kile kinachokufundisha ndicho unachokitafuta pale.
Amina.
Kwa hiyo mtu kwamba huyu anasema heri wafu wafu katika Bwana. Wanaofu katika Bwana Yesu. Kuna watu wanakufa katika masanamu. Anakufa ana sanamu shingoni limening'inia pale, linampeleka wapi? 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 Heri wafu. Tunaona ni baadhi ya watu tunaowaona. Ukisoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 20 na mstari wa 2 na wa 3 anasema, hata usifungue pale kwa ajili ya muda tu. Anasema naenda kwa baba yangu kuandalia mahali. Kama na nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi. Kama isingekuwa hivyo ningaliwaambia ili kusudi nitakapokuwa na ninyi muwepo hapo. Amina. Hao watu wanaoenda kwa Yesu wana mahali, wana mapumziko. Kuna mwingine anaenda kule hana pa kufikia. Na huko hafiki, anafika huku kuzimu. Tutakuja kuona Lazaro alipokufa alienda huko, huyu tajiri alipokufa alienda kule chini. Hawakwenda sehemu moja. Na katikati walikuwa hawana uwezo, kuna shimo uwezo kavuka. Huyu yuko kwenye mateso anaungua. Hebu niulize, mtu aliyeko kwenye moto anaungua kama yule tajiri, ameumaliza mwendo?
Hapana.
Hajaumaliza mwendo. Kwa hiyo si vibaya watu kuendelea kujifaragua, watu kuendelea kujifurahisha furahisha kwamba wamemaliza mwendo. Amevipiga vita. Na ngoja nikwambie, mara nyingi ukisikia vita alivyovipiga atakwambia vyeo, anakuwa na hesabu vyeo alivyopata. Huyu alipokuwa mkurugenzi, alipotoka pale kabla hajakaa kwenye kiti akakizoea vizuri, akateuliwa kama katibu mkuu. Baada ya kutoka katibu mkuu hakukaa vizuri akawa waziri. Alipokuwa waziri hakukaa vizuri akateuliwa akaenda Umoja wa Mataifa. Alipotoka Umoja wa Mataifa nyumbani wakamwita tena akampa na cheo, akateuliwa kwa akaingia kwenye chama. Yaani unakuta mzungu mkubwa ameumaliza mwendo umeenda. Huo ndio mwendo gani? Mwendo gani? Wewe mwambie kama bora usijidanganye. Bora udanganywe kuliko kujidanganya.
Amina.
Kujidanganya ni hasara sana. Utaponea wapi? Kwa sababu mtu akikudanganya, mtu anaenda anaandika msichana anajidanganya, wanajidanganya na wanawafanya na wengine watoto wake na wengine badala ya kupona wafate sifa za baba yao, mama yao aliyowatangulia na babu yao na bibi zao. Kufariki, kufa sio kuumaliza mwendo kwa walio wengi. Kufa sio kuumaliza mwendo. Msururu wa vyeo, alipokuwa alienda akasoma sehemu fulani, alivyomaliza kusoma hapa akaitwa, kabla hajamaliza vizuri akawa ameshapata na scholarship, akaitwa, baadaye akarudi huko ameumaliza mwendo. Yaani ile CV yake, ile mtiririko wa mambo aliyoyapitia marefu ndicho kinakuwa ndio taswira ya kumaliza mwendo. Kwamba amepitia njia ndefu, kapitia njia yake mwenyewe binafsi. Haina ubaya kupitia kwenye zile nafasi, lakini pitia kwenye nafasi kwanza za Kristo. Na nakuhakikishia huwezi kutumikia mabwana wao. Huwezi kutumia vyeo ukamtumikia na Kristo haipo. Mathayo miongoni mwa wale, okay, ndiye aliandika kitabu cha Mathayo. Mathayo Lawi. Ni mlango wa 9 anaitwa kwenye kitabu chake hicho alichoandika mwenyewe. Tunacho chake kwa sababu aliandika, lakini ni kazi ya Roho Mtakatifu. Aliitwa, alikuwa mtoza ushuru, alikuwa amekaa forodhani, alikuwa TRA. Kama angekuwa Tanzania angekuwa TRA. Nafikiri angekuwa Kenya ingekuwa KRA, kitu kama hicho. Wana majina yanafanana. Alikuwa anakula rushwa nzuri tu. Anashiba, ana majumba 70 Dar es Salaam. Yesu akasema Mathayo njoo. Acha hizo habari. Kaa, viache hapo hapo. Mzee watani ngoja nikakabidhi njoo. Nikakabidhi mahesabu kwa hapo njoo. Mathayo akaacha vile vitu pale pale, sijui waliviiba. Lakini ameitwa na mkubwa. Akaondoka naye. Asingeweza kumwambia Mathayo, hey, wewe utakuwa unaenda unatoza ushuru, ukishaanza kutoza ushuru, unaibia watu, ukishamaliza njoo usiku alafu niletee na 10% kangu.
Impossible. Alitakiwa aache kimoja abebe kingine. Kulikuwa kuna kijana tajiri, Mathayo 19 mwishoni 27 mpaka 30 pale. Anasema mwalimu nataka nipate ufalme wa mbinguni. Wa duniani nishaudhibiti, naomba na wa mbinguni. Sasa akasema okay, sawa. Sawa. Nipe ufalme wa mbinguni. Sawa. Nifanye unazijua amri? Nazijua kabisa amri. Zile amri za zote niko vizuri kabisa. Sina shida. Sasa kaona kiburi hiki cha kujitosheleza. Leo hii watu mtu anakuambia sisi hatuna amri, hatutaki amri, hatuna nini, tumekamilika mbele. Hamna. Sasa sema nifuate mimi. Achana na hizo mali zako. By the way, Mungu hajatuita watu wote kuacha mali. Kuna wengine aliwaambia waache mali, kuna wengine aliwaambia waache mji. Kuna wengine aliwaambia waache wazazi kama Ibrahimu, waache mji wao, nchi yako nini. Lakini kila mtu anaitwa kwa wakati. Huyu alimwambia aache mali zake. Yeye jamaa akasema bwana, mimi mali ni muhimu kuliko wewe bro. Tusianze kuleteana za kuleta hapa. Tangulia mbele bro. Nenda. Yesu akaondoka, kijana akabaki na mali zake. Alafu na uhakika yule aliye kijana aliumaliza mwendo. Sasa alikuwa anashika amri na alitoa sadaka nyingi. Makanisa yakajengwa. Makanisa ya nani? Ambayo hamtambui Kristo. Kumaliza kufariki, kufa sio kumaliza mwendo. Na yuko pamoja na mimi. Tunaona kwamba watu wanaomaliza mwendo wanaenda kupumzika, hawana deni. Ni wale walimwamini Bwana Yesu Kristo na juu yake wakatenda matendo ya Kristo. Wakati mwingine wakachinjwa kwa ajili ya Kristo, Biblia inasema. Kwa nini Yohana Mbatizaji alikuwa mkuu kuliko watu wote waliozaliwa na wanawake? Of course alifua Kristo, lakini vile vile alimwaga damu yake kwa ajili ya Kristo. Hoja ya pili nasema mwenye kuvipiga vita ni yule aliyeishindania imani. Kile kitendo tu cha kuishi duniani, of course tumeanza na kuokolewa. Wafu wanaofufuka katika Kristo, watu ambao Kristo ameenda kuandalia mahali, maana yake ambao wamemwamini, maana Kristo achukua sio muamini. Watu waliochinjwa kwa ajili ya ushuhuda wa Kristo na nini? Mchanganyiko wa matendo mazuri, lakini sehemu kubwa imani katika Kristo. Lakini tuje hoja ya pili, mwenye kuvipiga vita vizuri. Maana hapo tulikuwa tunaongelea kuumaliza mwendo, lakini na kupiga vita. Vinaenda pamoja, kupiga vita, kumaliza mwendo, kuilinda imani na kupata taji ya haki. Vimeungana kwenye ile mistari ya Timotheo wa pili mlango wa 4 kuanzia 6 mpaka 8. Vitu vingi viko pamoja hapa. Sasa tuko tunagusa kimoja kimoja. Mwenye kuvipiga vita ni yule aliyeshindania imani. Kupigana vita sio ile unaenda unapambania cheo mpaka unamshinda mwenzako. Yule alienda kagombania ubunge akaupata. Wengine wote wakashindwa. Alipoingia kwenye urais akaupata. Alipokuwa mwenyekiti akashinda. Amepiga vita. Vita gani amepigana? Vya uchawi. Vita vya uchawi wakati mwingine natumia nguvu nyingine za giza. Hem, tusome watu wanaopiga. Wewe kuulize wewe Mkristo umepigania vita vipi? Wakati mwingine hata ukaa katika kanisa ambalo watu wengine hawapendi kuja kama hili. Ngoja niseme ukweli huo. Ni kupigania vita, ni kupigana vita. Amina. Huu ni mwaka wa 8 tuko tunahubiri hii injili. Ni kupigana vita.
Amina.
Kupigana vita. Biblia inasema katika kitabu cha Yuda kile cha pili kutoka mwisho, mlango wa pekee ni mlango wa kwanza huo. So mstari ule wa tatu anasema hivi. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu, kuhakikisha kwamba imani ya Kristo haipindishwi. Haitoki kuwa imani ikawa matendo wokovu. Haitoki kuna watu wanaabudu masanamu lakini wengine tumekataa, hakuna sanamu kwenye kanisa letu. Ndio kushindania imani. Na tunaihubiri naenda mpaka misho ya dunia. Amina. Lazima waishindanie ile imani. Paulo anasema Ningeweza kusema maneno mengi sana. Kwenye mlango wa 20 Matendo ya Mitume, aliposema mimi nitakapokuwa nimeondoka hapa najua kutakuja mbwa mwitu wakali. Wataanza kuwapotosha na kuwaharibu. Lakini akawa na wadai wasimame imara ili kusudi ile imani isije ikaharibika misingi. Na by the way, Paulo alikuwa anaongea na watu wa Efeso. Efeso ni Uturuki ya leo. Hakuna kitu kilichobaki. Kwa hiyo alishajua kabisa hakuna kanisa inaitwa Efeso miaka 2000 baadaye. Lakini ile imani imehamia kwetu. Kuna kanisa la Baptista IFB Mbezi Dar es Salaam. Ukisoma katika kuishindania imani. Mwenye kuvipiga vita vilivyo vizuri. Kwa hiyo usije ukasema amevipiga vita vilivyo vizuri. Imani ipi ameishindania? Imani akina Maposa unaweza kumkuta alikuwa anashinda kwa Maposa. Wanashirikiana, mara wanawaleta wasanii wa mafrimason kama wenyewe wako pale wanaweka mchanganyiko, hakuna tofauti ya kitakatifu na kisicho kitakatifu. Wasanii wako pale wanaburudisha kama vile wanaburudisha fiesta kwenye alafu anakuambia wanamweka na Yesu. Kuna mwingine anamsikia kwa jina la Yesu. Siku huyo hapa ubongo huyo. Ubongo wako wengi, kwa hiyo atajijua. Anakuambia kwa jina la Yesu. Hakuna Yesu. Mje msikilize vizuri, anasema kwa jina la Yesu. Hawezi kumtamka hata jina la Yesu. Alafu kesho anasema mtumishi amelala, ameumaliza mwendo. Kashiba tumbo lake. Utakuja kuona haya mambo. Na ndio umeenda. Ndio umeenda. Lakini leo nitahubiri kupitiliza. Nisamee. So ni sehemu kubwa sana inayosumbua hii. Mstari Timotheo wa kwanza 6:12 tulikuwa kwenye Timotheo wakati fulani lakini tutarudi pale na labda mnaweza mkaniacha nikawafungulia kwa ajili ya speed. Timotheo wa kwanza 6:12 anasema hivi: Piga vita vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi na kuagiza mbele za Mungu anayevihifadhi hai vitu vyote na mbele za Kristo Yesu aliyeungama maungamo mazuri yale. Kuungama nini? Kumkiri Kristo. Na kuwafanya wengine wamkiri. Baadaye kupigana vita, unapigana vita kwa ajili yako lakini unapigana vita kwa ajili yako. Sidhani kama kuna askari anapigana vita kwa ajili yake mwenyewe, anakuwa anapigana kwa ajili ya wengine na yeye mwenyewe akiwemo. Asitekwe lakini na watu wake wasitekwe. Ndio sio? Mkristo mzuri anapigana vita kwa ajili ya wanaye, kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya neno la Kristo katika upana wake. Hii mistari tunaendelea. Kupigania imani. Kule kukaa kwenye vyeo, kule alitoka New York akawa posted Tokyo, alipokuwa Tokyo baadaye akawa anatakiwa aende Cape Town South Africa, alafu baadaye akamalizia Uswisi. Alikuwa Geneva. Na sasa hivi mpaka kifo kinamkuta alikuwa Paris, France. Amepiga vita vizuri. Alikuwa anafanya WHO. Amechaguliwa kuwa mkurugenzi bara zima la Ulaya, la Afrika. Amepigana vita kwa alikuwa anafanya kazi ya mafrimasoni kuharibu afya za wanadamu duniani. Kapigana vita gani? Pigana vita dhidi ya Mungu. Na Mungu atampiga.
Amina.
Yeah. Tesalonike wa pili 2. Watu ambao Mungu anaongelea hawa waliopiga vita vilivyo vizuri ni watu waliosimamia kweli ya neno la Mungu. Wewe kwambie nimepiga vita vya neno la Mungu hapa nilipo. Je, nimevimaliza? Hapana. Je, nimepigana vya kutosha? Labda sio. Kidogo. Lakini vile tu umevipiga vita hata kama ni vidogo, ongeza kasi, piga vita vikubwa zaidi. Soma neno la Mungu. Wewe mwambie kuacha kuangalia TV ukasoma neno la Mungu badala yake ni kupigana vita vya kiroho. Pigana vita vya imani.
Amina.
Tesalonike wa kwanza 2:2 Biblia inasema kwamba msifadhai Tesalonike wa kwanza 2:2 anasema hivi. Lakini tukiisha kuteswa na kutendwa jeuri kama mjuavyo katika Filipi, twalihubiri katika Mungu, twalithubutu. Anasema lakini tukiisha kuteswa kwanza na kutendwa jeuri, au ni watu waliteswa kwa sababu walikuwa wameiba.
Walikuwa wanapigania, wanaipambania ile injili ifike Filipi. Yule askari kwenye Matendo Mitume 16:30 aokolewe na nyumba yake yote. Anasema kama mjuavyo katika Filipi twalithubutu hata tunathubutu katika Mungu kuinena injili ya Mungu kwenu na kuishindania sana.
Amina.
Mwambie injili usipoishindania, of course Mungu atainua wengine wataishindania, lakini ni vizuri uwe askari mwema wa Kristo.
Amina.
Siruhusu nyumbani kwako kuwepo na uchawi. Kataa. Pinga. Yaani unaweza ukapinga. Wewe mwambie hapa nyuma hapa tunapohubiria kulikuwa kuna kilinge cha mtu. Sasa hivi nani ananiambia kama anakisikia sikia? Kilipambana. Walikuwa kuna wakati walikuwa wanachinja kuku saa ngapi? Saa 4 mnasikia majogoo yanaweka. Oh! Baadaye mnasikia kaya amepiga kisu ametoa mama kafara yao. Sasa sijui ameyapeleka wapi. Mpambana. Na sio mapambano makubwa sana lakini sio madogo vile vile. Korinto wa kwanza 4:11. Anasema tunakufa kwa ajili yako kila siku. Anasema tumehesabiwa kama kondoo waendao katika kuchinjwa kwa ajili tu ya kupigania injili ya Kristo. Ibrania 11:16 anasema kuna watu ambao 11:16 ambao akina Ibrahimu na wengine hawaku unakumbuka tusoma mlango wa imani. Imani itendayo kazi na imani iletayo wokovu. Anasema walikataa kuyaishi maisha kwa ukamilifu wa dunia hii kwa sababu walikuwa wanatafuta ufufuo ulio bora zaidi, wanaitafuta nchi iliyo bora zaidi. Wakati mwingine kuna vitu vingine kwa kiasi kikubwa tu. Mimi nawaambia kweli. Ni vizuri tuwe tunajishuhudia kwa sababu nikishuhudia wengine sijui naweza kana danga. Kuna vitu vingine tumeamua kuviacha vipite. Vipite tu. Hata kama vingetupa faida na sifa na watu wakatujua na nini, kama tujulikanao na huko hatujulikani, tukaacha tuvipite kwa sababu tunatafuta ufufuo ulio bora zaidi.
Amina.
Kusudi tuhesabiwe kwamba tumepigana vita vya imani vile vilivyo vizuri. Ngoja niisome ile Ibrania 11, japo tulisoma lakini ni huwa ni nzuri kuisoma tena. Anasema mstari ule wa 13 anasema hao wote wakafa katika imani wasijaziona zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Nakwambia huyu mtu aliyekuwa anabadilisha vyeo kama nguo, tena sio nguo za zamani, hizi za sasa za Kichina ndio zinawezekanika. Alafu unaniambia amepigana vita vya vizuri. Hawa waliona vitu ahadi za duniani wakaziacha kwa sababu walijua kuna zile kubwa zaidi. Hii inanikumbusha kunguru na kuku. Walikuwa wanatembea. Wanaenda wanafika sehemu wanakuta kuna chakula, juu wameweka maharage huku chini wameweka nyama. Kunguru akatulia akamwambia kuku anza kula chakula, una njaa. Kuku akasema tule, kula bwana wewe. Kuku akasema okay sawa nitakula. Akala. Aliyemaliza kushiba tu. Nyama hizo hapo washazifikia. Kuku akiangalia kifua chake kimejaa. Unajua kuna ngome. Kunguru akasema tulia nikuonyeshe kula sasa. Akaanza kula ile minyama. Kuku akasema kuanzia sasa sitakuwa nakula bila kupekua kuona chini kuna nini. Lazima niwe napiga piga huku naangalia je kuna nyama tena. Kwa hiyo vile vile na sisi tunaacha hivi vya sasa. Tuwe kama wale kunguru tukijua chini kuna nyama nzuri zaidi. Natoa lugha tu ya mfano. Sio kusema kwamba ndo tunapigania nyama duniani. No. Nisamee. Anasema wakafa katika imani wala hawakuziona hizo ahadi za Mungu sana. Maana hao wasemao maneno kama hayo wameonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe, na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka wangalipata nafasi ya kurejea, lakini sasa wanaitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Unapigana vita vya dunia ni kusudi uweze kupata vya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuwaita Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Yerusalemu ya mbinguni imepambwa kwa vito. Na nakwambia nini, ule mji umetengenezwa kwa dhahabu ya kioo. Ndio unapokanyaga. Yaani just imagine unaona ushakinga kwenye ukumbi umepambwa mpaka ukaanza kushindwa kuelewa kama Kama vile unaotaota. Ushawahi kuingia ule ukumbi? Yaani kama unaona vimulimuli na vimatameta na mapambo na nini, ile mapambo ukiangalia yamefubaa kwenye vipimo vya Mungu. Mji wa mbinguni kusoma kwenye Ufunuo mlango wa 21 ule ni mji wa ajabu sana ule. Ni mji wa ajabu. Vitu vilivyoko nje na vile vilivyomo ndani na dhahabu yake wanasema haipo popote pale. Mungu anajua kupamba. Lakini huku kubadilisha vyeo na kubadilisha ugomvi, unaweza kukuta ameacha kesi tatu za ardhi huko nyuma, amepiga vita vizuri, ameacha kesi tatu alizodhulumu na viwanja vitano alivyoiba. Amepiga vita vizuri. Uongo. Hoja ya tatu nasema, kwa hiyo tumeona hoja ya kwanza, wenye kumaliza mwendo na kupumzika ni wale waliomwamini Yesu Kristo. Hoja ya pili, mwenye kuvipiga vita ni hawa tuliowaona ambao wako tayari kuishindania imani, wako tayari kuachana na vitu vya dunia vinaweza kuwanyima sehemu ya uzima wao au vitu vya uzima wao, nafasi au mataji ya mbinguni, ili kusudi wakakubali akapita tu. Kama ni vyeo ngoja vipite. Vita nina vya kwangu vinakuja. Paulo anasema nimewekewa taji. Sikupata taji hapa dunia sana sana niweka taji la miiba. Ndio nipigwa ya kunitoa damu na nini, lakini mimi nina taji ya mbinguni. Dhahabu yake inang'aa kupitiliza. Nasema baada ya hapo nimewekewa taji. Je, Mkristo, una taji gani kwa Kristo? Kwa kadri unavyoshindana na machafu ya dunia, ndivyo unaenda kuongeza ukubwa wa taji lako mbinguni. Na watu wengine watapata taji zaidi ya moja. Tuliona tunakuona mataji matano ya mbinguni. Ninaamini yako mengi zaidi. Hoja tatu nasema mtu akifa bila wokovu hutangulia katika hukumu. Tusome Ufunuo 14:9. Sasa hawa tumeona watu ambao wametangulia katika uzima wa milele, wamemwamini Yesu, wamepigana vita vya imani na nini, wana mataji yao. Sasa tuone wale wengine sasa. Na ndio walio wengi tutathibitisha. Ndio walio wengi. Wewe ukitafuta tu mtu aliyekufa wa kawaida tu, mwanaume, mwanamke miaka 70 80 amekufa, unapo apply Timotheo hiyo unakuwa una apply probability ni kwamba una apply katika mtu ambaye sio mwenyewe. Baada kwanza kuja kupata watu wa kukupamba pamba hivyo na kukusifu sifu na kukutengenezea ibada maalum ya shukurani na nini, tayari unakuwa umeshapotea by the way. Yesu Kristo mpaka anakufa alikuwa anajua nani atamzika. Alijitokeza tu mtu mmoja alikuwa anaitwa nani? Yusufu Arimathaya. Akaenda tu kwa Pilato akasema, jamani naomba ule mwili nikauzike. Naona hauzikiki, usije ukalala hapa. Mimi niko tayari kubeba hizi gharama, nipeni huu mwili. Pilato akasema chukua mzoga. Hakikisha tu kwamba umekufa. Ndio akaenda akamtoboa. Yule askari alivyotoboa akatoka maji, alama ya utakaso wa miili, na damu alama ya utakaso wa mioyo. Wakataka kumvunja miguu, akagundua shakufa. Basi wakasema chukua takataka. Akaondoka naye. Na alikuwepo Nikodemo naye, yule alikuja usiku kwenye Yohana 3, naye wakasaidiana, basi wakamhifadhi. Hawakupata watu wa kuwasifu, huyu mtumishi, huyu alikuwa mtumishi wa Mungu kweli kweli, amevipiga. Hapana, walienda tu wakamfukia tu. Lakini hakukaa sana akatoka. Amina. Nakwambie kifo hakitakushika, utatoka. Katika uzima, utasimama katika uzima wa milele. Nasema katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 14 mstari wa 9 mpaka wa 11 tuko tunaangalia watu kundi la pili lile la walio wengi wanaojiita wamevipiga vita vilivyo vizuri, wamelinda imani, wana taji la haki. Hawana chochote katika hicho kimoja wapo. Malaika mstari wa 14 anasema, mstari wa 9. Ufunuo 14:9 anasema. Ufunuo 14:9 anasema. Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika paji la uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa Atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu. Kwa hiyo ameumaliza mwendo. Ndio imeandikwa. Anateswa na moto wa kiberiti mbele ya malaika wa Mungu wakali, wakorofi, wanaolipiza kisasi. Alafu ameumaliza mwendo huyo mtu. Na mbele ya mwana-kondoo. Na Yesu mwenyewe na atakuwepo. Yaani anasema okay, malaika weka mkao wa kutosha hapo. Wewe ongeza. Hautoshi. Na mwana-kondoo naye atakuwepo. Binafsi. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele. Wala hawana raha mchana na usiku. Ameumaliza mwendo, hana raha mchana na usiku. Huoni chochote pale. Huoni kumaliza mwendo. Unaweza kuendelea. Huoni kama kuna watu, hii ni asilimia 99 kwenye ya mwanadamu. Ni asilimia 100% ya makanisa ya uongo na kweli. Alafu wakwambie mtu ameumaliza mwendo. Ameumaliza mwendo alipokuwa na miaka 3 tu alibatizwa. Alibatizwa alipokuwa na mwezi mmoja, alafu alipokuwa darasa la pili mwanzoni akamwagiwa maji sijui kaumaliza mwendo, imani gani? Maana ya kupinga Kristo. Sio kweli. Luka 16:19 inasema hivi. Luka 16:19, twende haraka. Okay, Luka 16:19 ngoja nisisome niwape. Ni tajiri na Lazaro. Okay? Tajiri akafa kaenda motoni. Lazaro akaenda kwenye kifua cha Ibrahimu. Ni taswira tu kwamba alienda mbinguni. Hakuna kifua kinaweza kutosha watu wote, ni lugha tu. Alienda alipo Ibrahimu kwa lugha nyingine. Na Ibrahimu ni baba wa imani. Kwa hiyo alienda kwenye imani. Huyu alienda kwenye mali zake, motoni zinakoungulia. Niulize, yule mtu tajiri mlishasikia habari zake, aliyekuwa anavaa nguo za kitani safi za zambarau na nini. Alikuwa ameumaliza mwendo siku alipokufa? Hakuwa ameumaliza mwendo, alikuwa ameenda kuanza matatizo makubwa zaidi. Huku duniani Yesu anasema ole wenu Mafarisayo kwa sababu thawabu yenu mmeshamalizana, huku kwingine mnaenda kuteseka tu. Naambia mmeshamaliza. Kama ni duniani kuenjoy mmeshamaliza, enjoy imeisha. Mko mnaenda sasa kuteseka. Mnaenda kuumia. Marko 9 mstari wa 43 44 anasema mkono wako ukikosesha ukate, maana mimi ndio kwa kigutu. Mguu wako kosesha ukate, maana mimi ndio kuona ukiwa huna mguu. Na jicho lako ikosesha ulingoe, maana mimi ndio ukiwa chongo, kuliko kuingia katika jehanamu ya moto. Marko 9 kuanzia 43 49. Kuliko kuingia katika jehanamu ya moto ambapo moto wake hauzimiki wala funza wake hawafi. Wewe jiulize, funza wanafanya kazi ndani ya moto. Watakuwa ni wakorofi sana. Labda ni wachuma, wanatoboa kama msumari. Wewe vitu ni kosa kusoma Biblia kwani? Mtu akiona anasema huyu mtu mbaya ametusomea Biblia. Kosa langu ni kusoma Biblia. Sina, it's okay. Mtu kinihukumu kwa hilo, it's okay. Mwenye kuhukumu ni mwingine. Hiyo ni hukumu ya wanadamu. Lakini hayo yote yameandikwa kwa vile hujawahi kuambiwa na kwa vile hutaki kusikia, usiache kusikia. Na sikwambii wewe tu, naambia nafsi yangu, naambia na wengine wote. Baadhi ya vitu hivi vinakuwa vitusi kwa sababu mtu ukishamwamini Bwana Yesu, vitu vingi vya hukumu vinakuwa vimepita. Inaondoka kabisa. Lakini vitu visikie kwa sababu tunaonya na watu wengine. Tulikuwa tunaona hoja ya tatu, hoja ya nne, sio kila afarikie ameilinda imani. Walio wengi wanapofariki wanakuwa wamelinda utajiri wao, tamaa zao, dhuluma zao, ufedhuli, ushoga, wamelinda vyeo vyao. Wameondoka katika heshima sana, anazikwa kama Mungu fulani. Leo hii watu wengi wenye mamlaka zao wanapokufa wanakuwa na utukufu mkubwa kuliko walipokuwa hai. Ndio sio? Mimi nasema ngoja nitasoma mistari michache kusudi nisiache Kumaliza. Yakobo leo naomba na mistari mingi kwa hiyo usifungue. Yakobo 5:1 anasema hivi. Haya basi enyi matajiri. Wale watu wanaoambia wameilinda imani ni wanakuwa ni maskini, maskini au ni kwa matajiri? Wengi wanakuwa matajiri, si ndio? Anasema haya basi enyi matajiri lieni mkapige yowe kwa sababu mashaka yenu yanayowajia mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo zenu na nondo, dhahabu zenu na fedha zenu zimeingia na kutu inawashuhudia nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Anaambia maisha yenu yote ilikuwa ni kujiwekea akiba. Anasema mmejinenepesha kama ng'ombe anaenda kwenye machinjo. Mtu unakuta jitu limenenepa unafikiri ili jamaa lilivyonenepa linatafuta kilo za kuchinjwa au? Amina. Kwa anasa za dunia. Alafu likifa katika anasa hizo, ameumaliza mwendo, ameumaliza. Kuna nyimbo zao wanazimba. Imani ameilinda. Kwa nini? Alikuwa mwenyekiti wa jumuiya. Alikuwa na misaraba mitano na rozari 10. Na wengine wengi tu wa duniani. Sio hao. Pana. Tunasema katika Isaya 56:12. Ngoja hii nisome. Msifungue pale kwa ajili tu ya muda. Nataka sipendi kuhubiri zaidi ya muda. 56:12 inasema, nao husema njoni nitaleta divai na tunywe sana kileo na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Watu wanaoishi katika vileo na nasa na nini na nyama na maisha ya namna hiyo. By the way, hivyo vitu moja kwa moja. By the way, kula sana ukawekeza uwezo kala mwili ukaulisha ukaushibisha na roho ikashiba. Lazima kimoja kipungukiwe kuliko kingine. Lakini kula hivyo vitu haina kosa, na mara nyingine huwa tunakula hivyo vitu. Na hata hapa kama kanisa tunataka kwenda tukavile. Lakini isiwe ndio asubuhi na jioni yetu, siku ya maisha yetu, na wakati huo neno la Mungu lilikuwa linaendelea kutupungukia. Kweli ya Mungu. Hoja nyingine inasema kutukumbusha tu, njia iendayo upotevuni ni pana. Nacho lengo la huu mstari ni kwamba ukiona huu mstari, lengo la hiki kipengele ni kwamba huu mstari ni ameumaliza mwendo, amepiga vita vya imani, amelinda imani, sio amefanya nini. Ukiona imetumika, uwezekano wa kuwa imetumika kwa bila hata kumjua huyo mtu kwamba imetumika kiuongo ni mkubwa, kwa sababu uwezekano ni mkubwa kwamba watu wengi wanapotea, hana anakoenda. Nani mmekusikia maneno? Wingi tu. Kwa hiyo kama ikitumika katika watu 99 au katika 100, basi ujue 99 imetumika kiuongo au 100. Kwa sababu njia ya walio wengi ndio pana. Na hasa hawa wenye sifa, hawa ambao watapata watu wa kuwasifu na kuwatengenezea mistari, wakati mwingine wanaenda naiweka hata kwenye kaburi yao wanaichonga pale. Ameumaliza mwendo. Sijui amefanya nini. Ukimuuliza alibatizwa na miaka ana mwaka ana miezi ana wiki mbili. Hajui hata alichobatiziwa. Ndio kuimaliza mwendo. Njia iendayo upotevuni ni pana. Mathayo 7:13. Ngoja nikusomee mimi haraka haraka. Mathayo 7:13 anasema hivi. Mathayo 7:13 anasema hivi. Ingieni kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao humo. Kwa hiyo wanaokufa katika hali ya kupotea ni wengi, na wanapoandikiwa hiyo mistari wamemaliza maneno, amepiga vita vizuri, amejidanganya. Hiyo inasoma sambamba na Luka 13 anaposema mstari ule wa 23 anasema hivi, Luka 13:23 anasema mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?" Akamwambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wanaoenda kwa Yesu Kristo hawataweza walio wengi, kwa sababu hawaokoki. Mtu mwingine ukimuuliza wokovu anasema hakuna wokovu duniani. Anakataa. Sasa hivi unaweza kuwa na kitu ambacho umekataa. It's impossible. Tuendelee. Anasema katika Luka 12. Hii Luka 12 lazima nihubiri. Mstari ule wa sikiliza. Mstari ule wa 16 mpaka 21. Nitaisoma haraka haraka 12 16 mpaka 21 nasema. Akamwambia mithali akisema shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana, akaanza kuwaza. Hapa kuna matajiri wawili nitawatofautisha moyoni mwake, akisema nifanyeje maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema nitafanya hivi, nitazivunja gara zangu, nijenge nyingi kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia nafsi yangu, nafsi yangu na vitu vyote vyema vizuri ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika sasa basi ule unywe ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba asijitajirishe kwa Mungu. Wewe kwambie watu wengi sio matajiri kwa Mungu wao. Hapa tumeona utajiri ni yule aliyekuwa anapambana na mali zake. Akavunja magara, akajenga mengi. Kuna mwingine alikuwa sambamba na Lazaro, mlango wa 16. Wote hao wanafundisha kitu kimoja ambao na kuhakikisha matajiri kama ni kuandikiwa hii mistari waliandikiwa kwa sababu walikuwa na hela za kuandikiwa hii mistari. Huyu maskini kwanza hata hela yenyewe hana. Hata hela ya kununua msalaba hana. Wanafukia tu kama wanafukia nani? Matembele. Hoja ya mwisho nasema matendo yako mazuri mawili matatu hayakutoshi kukupeleka kwa Yesu. At the end of the day tulikuwa tunaongelea mwanzoni kwamba lazima tuanze na wokovu, lakini tukumbushe kuna watu wengine unamsikia labda alijenga shule, sijui alikuwa huyu bwana alichukua watoto wawili aliwafanya kama wa kwake kabisa. Hakuwachukua. Okay, tufanye matendo mazuri haina ubaya. Lakini hakuna tendo moja zuri kubwa namna gani linaweza kutosha kukukanyagisha kwa Yesu Kristo. Impossible. Na mtu asiyekanyaga kwa Yesu Kristo atakanyaga kwingine kwenye moto. Au na wapi? Inasema mmeokolewa kwa neema kwa jinsi ya imani wala sio kwa matendo yenu mema au mambo yote yale, ili mtu awaye yote asije akajisifu. Mmeokolewa kwa neema kwa jinsi ya imani katika Yesu Kristo. Kwa hiyo tunakumbushana kwamba unapodhani kwamba mtu amevipiga vita vilivyo vizuri kwa kuhesabu vijitendo fulani viwili vitatu. Mimi nakumbuka siku moja siku nimeanza kazi, nilifika ofisini kwake, alivyonipokea tu. Niliona tu upendo mkubwa kwenye yule baba, katika macho ya yule baba, kwa kweli ameumaliza mwendo. Wewe. Alafu baada ya hapo usikute waliishia katika uasherati. Matendo madogo madogo, matendo ya mwanadamu ni madogo. Mimi nasema katika kitabu cha Isaya mlango ule, usifungue tu, mimi nitakupeleka pale. Kwa ajili ya muda mimi nimeamua leo nikimbizane. Isaya 64 au hamniamini? Ningependa tufungue wote lakini ikishakuwa na mistari mingi na sikutaka hiyo somo niligawe mara mbili. 64:6 anasema kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyakwa kama jani. Anasema matendo yetu yote ni kama ni takataka. Ni matendo. Anasema mpaka tuvalishwe vazi la Kristo la imani. Ndipo tunaweza tukahesabiwa haki katika uzima wa milele. Kwa katika wale walioenda wakapumzika wakavalishwa vazi refu.
Amina.
Mahubiri mlango wa 7 mstari wa 20 anasema bila shaka hakuna tenda mema asitende mabaya. Kwa hiyo mabaya yote yote mimi nasema hakuna kitu kinyonge kidhaifu chochote kile kitakachoweza kupenya katika ufalme wa mbinguni. Mlango wa 21 wa kitabu cha Ufunuo mstari wa 27. Hakuna kitu kidhaifu kinyonge chochote. Anasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 3 mstari wa 12, Warumi 3:12 anasema. Kwa hiyo Kule kuhesabu kwamba sijui huyu kuna wengine anakuambia huyu mnayemuona hapa hapa wana nani? Ana maiti. Mnayemuona tayari ashafika kwa baba anatuombea. Sababu alikuwa muombaji mzuri. Sababu huyu ndiye alikuwa anatusomea rozari kila siku. Sababu huyu bwana amejenga shule. Sababu huyu ana watoto wawili wote wamefunga na adhiri juzi juzi. Puzi mtupu mwingi. Hakuna matendo. Mimi nasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 3 mstari wa 10 na Warumi 3 yote yote yote, lakini 10 nisisitizie tu mstari wa 10 anasema kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna fahamuye, hakuna mtafutaye Mungu, wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna mtenda mema la hata mmoja. Weza Mungu, hata kama ningekuja hapa nikawahubiria sana. Ameshika mistari ndio, na bado mingine sijui. Lakini hiyo hainipeleki popote. Hata kidogo. Hainipeleki. Yaani kama ingekuwa ni kitu cha kujivunia, kuhubiri, kusoma neno, lakini kuna watu hata shetani anatumia neno lakini amemwamini Bwana Yesu kama mwokozi wake. Lazima mashetani wanaamini na kutetemeka. Na tufunge kwa kusoma kitabu cha Luka. Sio Luka, tusome Filipi. Luka tumesema. Tusome wa Filipi mstari wa mwisho kabisa. Wa Filipi 3:9 anasema hivi. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria. Kwa lugha nyingine kwa matendo. Sheria ni nini? Usifanye hiki, usifanye hiki. Kuna watu wengine anakuambia usiposhika sabato. Sheria ya sabato ndio inayopeleka mtu mbinguni, ndio muhuri. Vingine vyote ni nyongeza. Tanganyika kubaya sana. Alafu atoke pale mwizi. Atoke pale ana husuda kubwa sana. Wewe katika watu wenye husuda nipo napatikana Mbezi Dar es Salaam. Kama kuna mtu atataka kunishambulia anakaribishwa. Mungu atanilinda. Lakini katika watu wenye husuda, Kiswahili kilichozoeleka ni wivu. Watu wa Jumamosi wamezidi wengine wote. Je, ninawachukia na wapenda, lakini nawapenda watoke katika kupotea, lakini kupotelea humo kuwapendea kwenye upotevu wao nitakuwa nawadanganya.
Amina.
Kabisa. I love you. But ni kama nampenda mtoto wangu, siwezi nikampenda mtoto wangu, ninakupenda endelea kuwa kibaka. Hapana. Watakuua, utamwaga damu, utapotea. Kwa hiyo anasema nisihesabiwe, nisionekane nina haki yangu mwenyewe, bali haki, mstari wa 9, tena nisionekane katika yeye nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Muamini Bwana Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, kama Mungu katika mwili, kama sehemu ya Utatu Mtakatifu, kama mwokozi wako. Na ukakiri kwa kinywa chako, ukatamka wazi wazi, aidha mbele za watu au mbele za Mungu pekee yenu wawili. Bwana Mungu, tunakushukuru kwa neema yako na kibali na neno hili. Yamkini kuna watu wanaweza wakachukizwa, lakini Mungu hatuko hapa kuwafurahisha wanadamu. Neno lako linasema, je, ni wanadamu nao washawishi au Mungu? Basi imetupasa Mungu kushawishi wewe, na wewe Mungu ndiye uliyetupa yote haya. Tunakushukuru Bwana kwa baraka zako. Tumetukutanisha hapa Jumamosi na Jumapili wiki ijayo katika neema zako, katika ulinzi wako, tukiwa salama salimini. Bado tunakushukuru katika jina lako, tunaomba kupokea yote. Amen.